Ama kwa hakika kifo hakina huruma, mwanamuziki Remmy Ongala aliwahi kuimba. Kinaweza kutokea chochote, mahali popote, wakati wowote, bila wewe kujua. Wakati wanaanza safari yao kutoka jijini Arusha kwenda Makongorosi mkoani Mbeya, hakuna kati yao aliyejua kama maisha yao yangeishia njiani. Kila mmoja alijua angefika salama na kurejea tena Arusha kuendelea kuifurahia ndoa yao iliyofungwa Disemba 17 mwaka huu. Lakini ajali iliyotokea katika eneo la Tanangozi nje kidogo ya manispaa ya Iringa ilikatisha kabisa ndoto zao na furaha walioionyesha usiku wa sherehe yao baada ya kufunga pingu za maisha. Ni Agnes na Noah, wanandoa wapya kabisa ambao wametumia masaa 72 kuishi baada ya kufunga pingu za maisha jijini Arusha, huku wote wakiwa ni askari wa jeshi la polisi. Ukitazama picha na video zinazosambaa mitandaoni, unaweza kutokwa na machozi, hasa bwana harusi alivyokuwa akiingia ukumbini kwa bashasha huku akimfurahia mkewe. Picha na video hizo ndizo zimeusukuma umma kujua masaibu yaliyoipata familia hiyo changa ambayo siku chache zilizopita iliwakusanya wengi kushuhudia ndoa yao. Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa, Alan Bukumbi, alisema waliofariki katika ajali hiyo ni watu watatu, wakiwemo askari polisi wawili mkoa wa Iringa. Kamanda huyo alieleza kuwa ajali hiyo ilitokea saa 3:05 asubuhi wakati gari hilo dogo aina ya Toyota Vitz lilipogonga katika tuta likaenda kwa kasi mbele na kukawa na lori mbele yake, ikalazimu kulipita, ndipo ghafla akakutana na basi uso kwa uso. Kamanda huyo akaendelea kueleza kuwa miili ya askari hao ilikuwa imehifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Iringa na hii leo ingesafirishwa kwenda Makongorosi wilayani Chunya mkoa wa Mbeya kwa ajili ya mazishi. Mtu wa karibu wa familia hiyo ya Mr. na Mrs. Noah alieleza kuwa baada ya harusi ulitokea msiba wa mtoto wa ndugu yake Noah mkoani Mbeya, na mtoto aliyefariki aliumwa tumbo, na kwa sababu Noah alikuwa amemlea ilibidi asafiri na mkewe kwenda kuzika. Aidha, mtu huyo wa karibu akaendelea kueleza kuwa mbali na mkewe ndani ya gari hilo kulikuwa na watu wengine wawili, mmoja akiwa ni kaka wa marehemu na mwingine ni mjomba wao, wote wakitokea kwenye harusi. Lakini pia wote waliokuwa kwenye gari wamefariki na waliaga tu vizuri na kuondoka. Na akaendelea kueleza kuwa wao kama watu wa karibu wameumia sana na tukio hilo. Akaendelea kueleza kuwa awali wanandoa hao walifunga ndoa ya serikali na Disemba 17 waliamua kuibariki kidini. Noah ambaye ni mzaliwa wa Chunya mkoani Mbeya na Agnes anatokea katika kijiji cha Lugalo wilayani Kilolo mkoa wa Iringa, wameacha watoto wawili na mmoja akiwa na mwaka mmoja na nusu na mwingine mwenye umri wa miaka 4. Nao baadhi ya mashuhuda wamesema ajali hiyo ilitokea baada ya gari walilokuwa wakisafiria kugongana na basi la Luinzo katika eneo la Tanangozi mkoani Iringa. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.